Roho Mtakatifu, nisaidie juu ya fundisho hili ambalo limejaa hekima na maarifa. Naomba unisaidie kwa ajili ya watu wako, ili kuwasaidia watu wako. Ninaijua majira yako Bwana. Naomba neno hili liwe na nguvu la kumwinua shujaa mmoja, liwe na nguvu la kumwinua askari mmoja, akasimame na kuinuka tena, katika jina la Yesu, amen. Nitakuwa taratibu sana na wewe, na ndio maana nitaomba utulivu. Kuishinda roho ya kuchoka, sehemu ya pili. Nilisema kuchoka ni roho ya asili iliyomo ndani ya mtu au kitu. Kuchoka ni roho ya asili iliyomo ndani ya mtu au kitu. Kwa sababu hiyo, kila mtu anaweza kuchoka. Kila kitu kinaweza kuchoka, kwa sababu ni asili iliyomo ndani ya mtu, aswa akiwa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kila mtu anaweza akachoka. Mchungaji anaweza akachoka, nabii anaweza akachoka, mwimbaji anaweza akachoka, mhubiri anaweza akachoka, mfanyabiashara anaweza akachoka, mwombaji anaweza akachoka. Yaani kila mtu anaweza akachoka. Ni nini inaweza fanya mpaka uchoke? Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya mpaka uchoke? Elewa ya kwamba kufanya kitu kwa muda mrefu lazima kitakuchosha, utachoka. Kufanya kitu kwa muda mrefu utachoka. Kupambana sana katika jambo fulani kwa muda mrefu unaweza ukachoka. Unaweza ukachoka. Vita vya muda mrefu vinaweza kumchosha mtu. Vita vya muda mrefu vinaweza kumchosha mtu. Mapambano ya hapa na pale inaweza kumchosha mtu. Unapokuwa unafanya kitu kwa muda mrefu, lazima ile roho ya kuchoka huwa inachukua nafasi na inatokea kabisa umechoka. Ukikaa kwenye biashara muda mrefu, ile roho ya asili ya kuchoka huwa inachukua nafasi na unahisi kuchoka. Ukiwa mhubiri kwa muda mrefu, ile roho ya asili ya kuchoka inaweza kachukua nafasi na ukahisi kuchoka. Ukikaa kwenye ndoa pia kwa muda mrefu, ile roho ya asili ya kuchoka inaweza kachukua nafasi na ukahisi kuchoka. Ukikaa peke yako kwa muda mrefu, ile roho ya asili ya kuchoka inaweza kachukua nafasi na ukahisi kuchoka. Chochote unachokitenda, chochote unachokifanya, hasa kwa muda mrefu, lazima ile roho ya asili ya kuchoka iliyomo ndani ya mtu au ndani ya kitu inaweza ikachukua nafasi na ukachoka. Lakini ni hatari sana. Hapo ndiko huwa tunasema ni hatari sana, tena sana, tena sana, roho ya kuchoka. Nimefanya utafiti wa kiroho, nimechunguza kwa undani kwenye mambo ya kiroho, nimegundua katika roho hatari, katika roho ambayo mtu yoyote anayetaka kufaulu maisha anatakiwa kuichunguza sana na kuiangalia sana, ni roho ya kuchoka. Ukiwa mtu mwenye hekima, ambao unahitaji maisha yako yapenye, maisha yako yaendelee, katika roho ambayo unatakiwa uichunguze sana ni roho ya kuchoka. Watu wa Mungu, kumbuka tunapoishi hapa duniani kuna kitu ambacho tunakiishi. Tunapoishi hapa duniani kuna kitu ambacho tunakiishi, na hicho kitu kinaitwa maisha. Tunapoishi hapa duniani kuna kitu ambacho tunakiishi, na hicho kitu kinaitwa maisha. Kila anayeishi hapa duniani, kila anayeishi hapa duniani huishi katika mfumo wa maisha. Ndio maana kila mtu utafuta maisha kwa namna yake. Kila mtu upambania maisha yake kwa jinsi yake. Kila mtu huangaikia maisha yake kwa namna yake. Kwa hiyo mtu yoyote anayeishi hapa duniani lazima ataingia kwenye mfumo wa maisha. Ukiongelea maisha unaongelea mapambano ya hapa na pale. Ukiongelea tu maisha unaongelea mapambano ya hapa na pale. Ukiongelea tu maisha unaongelea vita vya kupambania maisha yako ili yawe bora. Ukiongelea tu maisha unaongelea matukio mbalimbali yanayoweza kumpata mtu katika maisha, na yule mtu ile roho ya kuchoka ikaingia kwake, akachoka na maisha yake. Na hapo ndipo tuliangalia Ayubu ile sura ya 10. Ayubu ile sura ya 10. Ayubu ile sura ya 10. Ayubu ile sura ya 10 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Sitajizuia na kuugua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Aliongea hivi ni nani? Ni Ayubu. Ayubu ni mtumishi wa Mungu. Tukiangalia rekodi na CV za Ayubu, tukiangalia mapito ya Ayubu, kumbuka ya kwamba Ayubu alimpenda Mungu sana. Ayubu aliishi maisha yanayompendeza Mungu sana. Lakini katika mapambano ya kimaisha yako matukio ambayo yalimpata Ayubu. Matukio namba moja, alifiwa na watoto. Ayubu alikuwa na watoto walifariki wote. Lile ni tukio ambalo lilimpata Ayubu katika maisha yake duniani. Tukio la pili ambalo lilimpata Ayubu, Ayubu aliibiwa mifugo yake yote. Ni utajiri wa Ayubu uliondoka. Hilo ni tukio la pili ambalo lilimpata Ayubu. Tukio la tatu ambalo lilimpata Ayubu, Ayubu alipigwa na magonjwa. Ayubu aliumwa sana kiasi kwamba hata mke aliyekuwa naye hakuwa nguvu ya Ayubu, hakuwa faraja ya Ayubu. Katika mazingira yote ambayo Ayubu aliyekuwa nayo, katika hali ambayo ilimpiga Ayubu ya kimaisha, Ayubu anakiri mwenyewe ya kwamba nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Sema amen. Anakiri mwenyewe, nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Ina maana mfumo wa maisha ya Ayubu imemchosha. Hali ya maisha ya Ayubu imemchosha. Mfumo wa maisha ya mtumishi wa Mungu Ayubu imemchosha Ayubu. Hapo anashindwa kuongea, anasema nafsi yangu imechoka na maisha yangu. Kumbe tunaona mtu yoyote anaweza akachoka. Kitu chochote kinaweza kuchoka. Mfumo wa maisha ya mtu unaweza kumchosha mtu.
Matukio ya mtu yanaweza kumchosha mtu. Hali ya mtu inaweza kumchosha mtu. Kumbe kuchoka ni sehemu, kuchoka ni sehemu ya roho. Kuchoka ni sehemu ya roho hatari sana iliyomo ndani ya mtu katika mfumo wa kila kitu anachokifanya. Kinachochukua nafasi kubwa namba moja kwanza ni ile asili ya roho ya kuchoka. Hiyo ndio inachukua nafasi namba moja, ni asili ya roho ya kuchoka ambayo inachukua nafasi namba moja. Roho ya kuchoka inapochukua nafasi huwa inaleta nini kwenye maisha ya mtu? Tafsiri gani ambayo tunaweza tukasema huyo amechoka ama hichi kimechoka? Roho ya kuchoka inapochukua nafasi ndani ya maisha ya mtu huwa inaleta nini ndani ya mtu? Roho ya kuchoka inamaanisha kwamba ukiwa umechoka inamaanisha kwamba mtu huyu ama kitu hichi kimekuwa dhaifu. Namba moja, kuchoka kunaleta udhaifu. Kitu kilichochoka kinakuwa dhaifu. Mtu aliyechoka anakuwa dhaifu. Na ndio maana ninapofundisha kwa habari ya roho ya kuchoka, usichukulie rahisi, usione kawaida katika mapambano ya maisha yako, katika mapambano ya maisha yako ya kazi, ya biashara, katika mapambano ya maisha yako ya kwenda siku hadi siku. Hii ni roho ambayo ni hatari, watu wa Mungu. Namna ninavyofundisha mimi, natamani unielewe zaidi ninavyofundisha. Natamani uende mbali sana kuliko jinsi ambavyo mimi ninavyofundisha. Ninaelewa sana ninachokifundisha. Natambua sana ninachokifundisha. Mtu yoyote yule, uimara wake, nguvu zake zipo ndani ya hii roho isipochukua nafasi. Ikichukua nafasi, huyo mtu ni hatari, hata kama huyu mtu yani utamwona tu. Na ndio maana tunafundisha haya katika ndoa, katika huduma, katika biashara, katika kazi. Roho ya kuchoka inaleta au inatupa tafsiri ya kwamba kitu hichi kimekuwa dhaifu. Hiyo namba moja. Mtu huyu amekuwa dhaifu. Namba mbili, roho ya kuchoka inaleta kitu ambacho tunasema unapokuwa umechoka unakuwa mchovu. Mtu huyu ni mchovu sasa hivi. Unakuwa mchovu. Unakuwa mchovu. Namba moja nimesema dhaifu. Namba mbili nimesema unakuwa mchovu. Namba tatu, unakuwa hauna nguvu tena. Kuchoka kunaleta hali ya kukosa nguvu. Ina maana ya kwamba hauna nguvu tena. Kuchoka unakuwa hauna nguvu tena. Sasa nisikilize kwa makini hapa. Hii ndo hatari kubwa ya mtu yoyote ambaye anaishi duniani na anataka kwenda kimaisha. Roho ya kuchoka ikichukua nafasi, mtu anakuwa dhaifu. Mtu anakuwa dhaifu. Inamaanisha kwamba kila anachokitenda anakitenda katika hali ya udhaifu. Kila anachokifanya anakifanya katika hali ya udhaifu. Kila anachokitenda atakitenda katika hali ya uchovu. Ina maana hana nguvu tena. Anafanya kile kitu lakini si kwa nguvu. Anakifanya kwa udhaifu. Anakitenda kwa hali ya uchovu. Anakitenda kwa hali ya udhaifu. Kumbuka hapo moja kwa moja, na maana unapofanya biashara unafanya biashara kidhaifu. Unapofanya huduma unafanya huduma kidhaifu. Unapoomba utaomba kidhaifu. Ina maana kila unachokitenda utakitenda ndani ya udhaifu, kwa sababu Tayari ile roho ya kuchoka imo ndani yako, imekaa kwako, ipo ndani yako wewe. Lazima utatenda katika hali ya udhaifu. Haijalishi upo kwenye ndoa, haijalishi uko wapi, mtu aliyechoka utaona anachotenda kwenye maisha yake, anachokifanya kwenye maisha yake, anafanya katika hali ya udhaifu. Biashara yake mwenyewe, lakini ataitenda kidhaifu. Tuma ataitenda kidhaifu. Kazi ataitenda kidhaifu. Kwa sababu gani? Amechoka. Kuomba utaomba kidhaifu. Kuhubiri utahubiri kidhaifu. Utoaji utakuwa mdhaifu kutoa, utakuwa mdhaifu kutoa. Kuhudhuria ibada utahudhuria kidhaifu, utahudhuria kidhaifu, utahudhuria kiuchovu, utahudhuria hauna nguvu tena, hata kama unahudhuria, no power there. Kwa nini? Kwa sababu roho ya kuchoka imechukua nafasi. Ina maana utahudhuria ibada kidhaifu, utakuwa dhaifu kutoa, ama utakuwa mchovu, utakuwa dhaifu kwenye mambo ya kimungu, unakuwa dhaifu, hauna nguvu tena. Kwa sababu gani? Roho ya kuchoka imechukua nafasi. Hapa ninapoongea, hapa ndiko mahali ambapo mtu yoyote wa kiroho anatakiwa kuwa makini sana tunapofika kwenye hatua hii. Na ndio maana baba ambaye ni kiongozi, mama ambaye ni kiongozi, mchungaji ambaye ni kiongozi, katika vitu unatakiwa kuviangalia sana ni hapa. Mke wako akiwa amechoka atakuwa dhaifu kwa kila anachokitenda, atatenda kiudhaifu, atakuwa ni mchovu kila sehemu, atatenda kiudhaifu. Hapa ndiko usipokuwa makini, ndio mahali ambako adui huingia na kuleta roho ya kuachana, na kuleta roho ya kumtelekeza mtu, na kuleta roho ya kuachana na mtu. Umakini wa kiongozi yeyote ni hapa. Kama umezoea kuona bidii ya mume wako, umezoea kuona bidii ya wafanyakazi wako, lakini ghafla unaona mabadiliko kwao, umakini ni hapa. Maana usipokuwa makini unaweza kumfukuza mfanyakazi, unaweza kufukuza mke wako, unaweza kufukuza mume wako. Na hapa ndiko watu wengi huachana. Hapa ndiko watu wengi hutengana. Hapa ndiko watu wengi matukio yanatokea baada ya hii hali kuinuka hapa. Watu wa Mungu, mnisikilize vizuri leo. Amen. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Hapa ndiko mahali ambapo watu hutengana, watu wachana. Hapa ndiko mahali ambapo mtu mwenyewe huacha kilicho cha kwake. Hapa ndipo mfanyakazi anaweza kaacha kazi. Hapa ndipo mfanyabiashara anaweza kaacha biashara. Hapa ndipo mtumishi wa Mungu anaweza kaacha huduma. Hapa ndipo ambapo mtu anaweza akaachana na kitu ambacho kimekuwa baraka kwenye maisha yake muda mrefu. Hapa ndipo mtu anaweza akasusa kitu, akasusa, akaachana na mambo ya huduma, mambo ya kazi, mambo ya maombi, mambo ya kutoa. Hapa ndipo kila kitu. Umakini wa kanisa, umakini wa mtu wa kiroho ni hapa. Ni hapa. Roho ya kuchoka ikichukua nafasi, utaona unapoomba unaomba kidhaifu. Anayeomba kidhaifu, ukiwa mfano mimi na kuongoza maombi, naona unaomba kidhaifu, Hapo ndipo hasira inakuja. Nataka kuambia bwana, acha kuomba, toka nje. Umakini is here. Wangapi wananielewa hapa? Kama hauko makini kiongozi kujua hii hali, hapo ndipo unaweza ukafukuza wafanyakazi, hapo ndipo unaweza ukaachana na watu. Na ndio maana sisi watu wa kiroho tuna hekima sana, tuna akili sana. Mfano mimi kujua this is the spirit, huyu mtu aombagi hivi, huyu mtu aimbagi hivi, huyu mtu hakuagi hivi, huyu mtu atendagi hivi. Lakini inawezekana mapambano labda ya muda mrefu na vita vya muda mrefu, sijui mfumo wa maisha yake umebadilikaje, sijui hali yake imekuwaje, ambaye imechukua nafasi ama roho ya kuchoka, amekuwa dhaifu. Namuona si ile bidii yake ya kuhudhuria ibada, si ule moyo wake wa kuomba, akiomba amekuwa mzembe. Hapo sisi ambao tuna hekima ya kimungu hatutembee kwa ukali tu, hatutembee kwa ukorofi tu, tunakuaga na utulivu wa kumsihi Mungu, na ikiwezekana unaongea na mtu kwa utaratibu, kwa hekima, kuelewa kipi kinachoendelea. Biblia imeandikwa Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, fungule Samueli wa kwanza. Je, do you see that to your wife? Mimi na mke, nina mke kabisa, mke wangu mzuri, naweza nikafika nyumbani, nachokitaka naona hajatenda, nataka unipikie wewe, hajapika, ninaelewa. Ninaelewa, natambua majira ya mama mke wangu amekuaje. Tambua majira ya mwanamke amepambana kunipikia labda mle mrefu. Roho ya kuchoka, mtu yeyote unapochukua nafasi muda mrefu lazima inachukua tu, unakaa muda mrefu. Mimi naelewa viongozi, kuna viongozi ambao nimekuwa nao zaidi ya miaka hata 5, zaidi ya miaka 6. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Zaidi ya hata miaka 7. Vita vya huduma nimepigana nao, mapambano mbalimbali nimepigana nao. Ninaelewa roho ya kuchoka inaweza kachukua nafasi kwao, kwa sababu nimepigana nao kwa muda mrefu, nimesafiri nao kwa muda mrefu. Nani anayesema amen? Nani tena anayesema amen hapa? Nataka nisikie amen kubwa, sema amen kubwa. Nataka nisikie ni vizuri. Amen. Nani amefungua Samueli wa kwanza? Samueli wa kwanza ile sura ya 30. Fungua Biblia, naomba usiwe dhaifu please. Mungu ana makusudi makubwa. Samueli wa kwanza 30. Tunaanza ule mstari wa 11. Biblia imeandikwa hivi: nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akaala. Hapo hapo. Wakampa chakula naye akaala. Wakamleta kwa Daudi, wakampa chakula naye akaala, na wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu, na akiisha kula roho yake ikamrudia. Sikiliza, akiisha kula roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa akula chakula wala kunywa maji siku 3 mchana na usiku.
Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Naye na umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana Misri, mtumwa wa Amaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Mstari wa 14, sisi tulishambulia Negebu ya Wakoresi na ya miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tuliuchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hautaniua wala kunitia mikononi mwa huyu bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikia jeshi hilo. Nisikiliza kwa makini hapa. Huyu Mfilisti, huyu Misri ni kikosi ambacho kilienda kushambulia Negebu kwa kina Mfalme Daudi. Walipiga Siklagi, wakaipiga, wakaishambulia. Mashambulio makubwa, wakapora mali, wakapora na wake za Daudi, wakachukua vitu vingi. Baadaye wakaondoka kurudi kwao. Walipokuwa njiani, huyu Misri akachoka. Hali aliyochoka nayo ni maisha, alijisikia kuumwa. Katika hali ya kuumwa akachoka. Alipochoka, hawa bwana zake hawakutaka kuendelea naye katika hali ya udhaifu, hawakutaka kuendelea naye katika hali ya kuchoka. Nisikilize vizuri. Wamepiga vita, wameshambulia, wamepiga, wamechoma Siklagi, wamepata mali, wamepata vitu, baadaye wakarudi wanaenda. Waliporudi kwenda, kwa bahati mbaya, huyu Misri akapatwa na hali ya kuchoka kulingana na afya yake. Akaumwa, akachoka. Kwenye kuchoka ina maana udhaifu ulichukua nafasi, namba moja. Namba mbili, uchovu ulichukua nafasi. Namba tatu, alikosa nguvu ya kuendelea. Ina maana alipokuwa akitembea alikuwa dhaifu. Alipokuwa akitembea alikuwa ni mchovu. Alipokuwa akitembea alikuwa na nguvu. Bwana zake wakasema, hatuwezi kuendelea na mtu huyu ambaye ameshakuwa dhaifu, ambaye hana nguvu tena kubeba hata mzigo. Hawezi kwenda tena, tumwache njiani. Mahali penye hatari sana, unaweza ukaacha kitu, unaweza ukaacha mtu, unaweza ukaacha vitu usipokuwa makini katika hali ya kiroho hapa. Am I talking to somebody here? Nani anasema amen hapa? Hapa ndipo hata wanandoa wanaweza wakaachana. Walipomwacha wakamwacha mavueni, hawakuwa na muda tena wa kuendelea naye. Walisema huyu askari amechoka, huyu askari amechoka, amekuwa dhaifu, huyu askari amechoka, amekuwa mlegevu, huyu askari amechoka, hana nguvu tena, tumwache twende zetu. Wakamwacha mavueni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, jeshi la Daudi linatokea likamwona Misri, likamwona, lilipomwona likamwangalia, akaona ni dhaifu, amechoka, hana nguvu, ameregea. Walipomwona wakajua siri, huyu aliachwa na bwana wake. Ina maana hali aliyokuwa nayo kuchoka, hali alikuwa nayo udhaifu ilimfanya wamwache. Sasa tumuinue tena, wakampa maji ya kunywa akanywa. Sikiliza Biblia inavyoongea, wakampa maji akanywa, baadaye wakampa chakula akala, wakakata tini kidogo wakampa akala. Alipokula roho ikamrudia tena, roho ikamrudia tena. Ina maana ile kuchoka kukaondoka, nguvu ikarejea tena. Nguvu iliporejea akasema naweza kwenda na nyinyi. Inamaanisha ya kwamba mtu yoyote ambaye awe mkeo au mtumishi Wako au yoyote anapofika kwenye hali ya udhaifu, hautaki kumwacha askari ambaye ulipigana naye vita muda mrefu. Mpe chakula ale, mpe maji anywe, mpe tini ale, ainuke tena, msonge mbele, usimwache njiani. Sijaeleweka hapa. Ananielewa? Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi ya nguvu. Naomba unisikilize vizuri. Mtu yoyote uliyepigana naye vita kwa muda mrefu, mtu yoyote uliyetembea naye kwa muda mrefu, uliyesimama naye kwa muda mrefu, uwe na akili ya kuona huyu inawezekana, kwa maana roho ya kuchoka hata mimi baba mchungaji inaweza kanipata. Unasikiliza, akaona akasema hapana, tuachane naye. Daudi akumwacha. Daudi alimpa maji. Maji ni nini? Maji ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kuombea mchana wa leo, Roho Mungu akupake mafuta mapya, Roho Mungu akupe nguvu tena, yale maji ya Roho ya kuinua tena kwa jina la Yesu. Anayenipa amen zaidi ya jirani yake, neema itatembea kwa jina la Yesu. Nani anayenipa amen hapa, baraka itembee kwake kwa damu ya Yesu. Walimpa maji ya kunywa, akanywa maji. Roho Mtakatifu ni maji. Kwa maana hapo moja kwa moja nahitaji nguvu ya atmosphere ya Roho Mtakatifu ifanye kazi tena, ianze kuhudumia tena, ili arejee tena. Alipokunywa maji wakampa chakula, akala chakula. Chakula ni nini? Chakula ni neno la Mungu ambalo alipewa chakula. Ndio maana unapofika wakati wa neno, anza kulitamani lile neno kama chakula chako cha kuipa nguvu tena roho yako ili iamke tena. Na mimi naomba neno hili likupe nguvu tena, uinuke tena kibiashara, uinuke tena kikazi, uinuke tena kihuduma, uinuke kimaisha yako na usonge mbele kwa jina la Yesu. Hebu ongeza makofi zaidi ya hapo kwa jina la Yesu. Wakampa chakula, wakakata mkate wa tini, wakampa akala. Alivyokula, Biblia imeandikwa vizuri, roho ikamrudia tena. Roho ikamrudia tena. Sikiliza, roho ilipomrudia, Daudi akasema hivi, je, unaweza ukatupeleka mpaka kwa bwana wako, ukatuonesha njia zote? Akasema nitawaonesha, ila msiniue tena. Askari yoyote ambaye amepigania muda mrefu anajua njia, anaelewa, amezimia tu, lakini ukimpa chakula tena, ukampa maji tena, anaenda tena. Na ndio maana kuwa makini sana kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote uliyefanya naye kazi kwa muda mrefu, huyo ni askari ambaye anaelewa njia sana. Utakapomwacha kwa ajili ya uchovu, ana uwezekano ya maadui wakamuinua tena, akawa sababu mbaya juu ya maisha yako. Ungekuwa unanielewa usingepiga makofi haya. Ungenielewa ungepiga makofi zaidi ya hapo. Chukulia mfanyakazi wowote wa ndani aliyekaa na wewe muda mrefu, alafu azimie moyo, umwache. Chukulia mfanyakazi hata wa dukani kwako aliyekaa na wewe muda mrefu. Na ndio maana tunafundisha haya, umakini sana wa kiongozi ni kuangalia. Hii ni roho imechukua nafasi, maana hapa ndiko ambako watu wengi wanatenganaga. Hii ni kanuni kwa mtu yoyote, hii ni majira ya mtu yoyote anafikaga hatua hii. Hello. There's someone, kuna mtu ananipata vizuri? Hapa ndiko majira hata ya mshirika alianza kusali kwa bidii, ameanza kwa bidii, ile nguvu ishakatoweka ghafla, uchovu umeingia kwake, anaacha kuabudu, anaacha kusali, anaacha. Unaacha kuabudu. Anaacha.
Leo washirika wengi hawaifikii baraka za Mungu ambazo amewaandalia. Kwa nini washirika wengi leo hawazifikii au hawafikii baraka ambazo Mungu amewaandalia? Ni kwa sababu hana nguvu ya kuendelea. Na anaanza leo, kesho, kesho kutwa anachoka. Na bahati mbaya anakosa partner wa kumpa nguvu. Hana mtu wa kuona uzoefu wake amsaidie, kumwambia huyu amechoka aende. Na hapo ndipo utaona washirika baadhi, utakuta iko hapa leo, kesho iko hapa, kesho iko hapa. Hawezi kutulia siku moja pokee baraka kwa sababu ya roho ya uchovu. Katika roho, katika mahali ambapo ni hatari ni hapa hapa, nafundisha hapa hapa, that is very dangerous. Wakorinto wa pili ile sura 12. Wakorinto wa pili ile sura 12. Here that is very big dangerous. Hatari kwa hapa. Misri aliachwa na bwana wake. Misri aliachwa na bwana wake kwa sababu aliumwa. Ukiumwa magonjwa yanaweza kukuchosha. Mfumo wa maisha unaweza kumchosha mtu. Lakini aliachwa na bwana wake kwa sababu ya ile hali ya udhaifu. Akamwambia wewe siende na wewe tena. Wangapi ushaga waacha kwa sababu hii roho ilichukua nafasi, hakuitambua kama kiongozi. Ukiwa mchungaji lazima uwe makini sana. Unaweza ukatukana kondoo, unaweza ukapiga kondoo, unaweza ukafokea kondoo, unaweza ukawaacha usipokuwa makini. Roho ya kuchoka inaweza kachukua tu udhaifu. Unashangaa siku hiyo kondoo hata 50 wote wamepatwa na hiyo hali, hawahudhurii ibada. Usipokuwa makini kama mchungaji, unaweza ukapiga simu ukamfokea, upiga simu usipokee, unakuwa na hasira. Na ndio maana katika vitu ambavyo mchungaji anatakiwa vilinde sana ni hasira. Nakuombea sana mwanangu Lameki katika safari yako ya huduma, linda sana hasira sana, maana mfumo wa adui shetani akufesi, anatumia mashambulizi ya matukio ya asili iliyomo ndani yako ili akufrustrate, akuzofishe. Na ndio maana tunamshinda adui kwa ila zake. Hatumshindi adui kwa kupigana naye kawaida. Tunatambua hila za kwake, tunamshinda. Tambua hila tu, maana anaweza kukufanyia jambo ukashangaa. Mimi hii nimejifunza hata waimbaji hapa jana. Waimbaji wanafanya zoezi jana, wamefanya kwa muda mrefu, wamechoka kuimba kwao, wanaimba tena kiudhaifu. Mwalimu wao akaanza kuwa mkali, mwalimu aanza kufoka, anataka kuzira. Nikamwambia kwa sababu ufahamu hawa watu wamechoka. Sema amen. Nikamwambia hawa watu wamechoka, wameimba muda mrefu wakisimama, sasa wameisha choka. Kwa sababu wameisha choka, kinachochukua nafasi ni nini? Udhaifu. Wanaimba kidhaifu. Kinachokuwa nafasi ni nini? Uchovu. Wanaimba kichovu. Kinachochukua nafasi ni nini? Hawana nguvu. Kwa hiyo hawatoi sauti tena, nguvu haipo. Utaki kufoka kwa sababu uelewi. Watu wa Mungu, naomba mtu leo atambue hekima hii inayofundisha kwa habari ya roho ya kuchoka. Haleluya. Naomba Mungu akusaidie uidadavue sana zaidi hata anavyofundisha. Haleluya. Yaani uichunguze sana. Utatukana watu, utagombana na mtu, utamfukuza. Nilishaona mimi baba wa kiroho, niliwahi kuona mtumishi, kuna kijana mmoja tulifanya naye huduma, anaitwa nani kijana? Anaitwa Kelvin. Ile hali ilimpata, roho ya kuchoka ilimpata.
Dhaifu. Na bahati mbaya yule kijana alikuwa analala kanisani. Sasa kwa sababu ile roho ya kuchoka imechukua nafasi, anasubiria baba akiwa hayupo ndo anaingia kwenye chumba chake, anajificha humo, analala. Hataki kuinuka kuomba, hataki. Nikimfuata taratibu, wanainuka uombe, mimi wana, mimi hamna, mimi hamna, mimi niache tu mchungaji Morris, mimi niache Morris, mimi niache tu kwanza. Unajua anakupa sababu nyingi, matukio mengi anakuambia mimi niache tu nilale, mimi hamna, mimi niache. Sasa mchungaji ana hasira, akaanza kumuinda. Mnisikilize watu wa Mungu, haiwezekani alale kwangu na mvazi mimi alafu haendi tena kwenye huduma, mkesha hayupo, hafanyi kila kitu, akawa na hasira. Sasa yule jamaa alikuwa anasubiria mchungaji akitoka tu anaingia kwenye chumba na lala. Anaanza kutarget. Akitoka tu anaingia kwenye chumba na lala. Baadaye ilikuwa ni juma moja. Ilikuwa ni Jumatano moja ambayo sio mkesha. Mimi nilikuwepo pale. Akakaa na yeye sehemu mpaka saa 5 anamsubiria aingie. Alivyoingia akamwona ameingia, yeye na akamfuata humo ndani. Nashuhudia kwa macho yangu wanashikana mashati. Anamwambia toka. Jamaa anamwambia unajua toka, anamshika anamfukuza, toka. Anamwambia baba msubiri kwanza tumsikilize, ameniambia hali yake, anaumwa, hapati dawa na nini, anaona kama ametengwa. Amna, toka. Akamfukuza, akatupa vitu nje, akamfukuza, akampiga tena teke, nenda huko. Nini? Ameona amekuwa dhaifu katika utendaji, amechukua nafasi ile roho ya hasira imechukua nafasi, imefukuza, imempush out. Nafasi ya hekima sana kwa kiongozi wa kiroho, kiongozi wa taasisi, kiongozi wa familia ni hapa. Huyo mtu ambaye amefukuzwa akapigwa, anaweza kaenda mahali pengine akapewa nini? Maji. Sikiliza, akapewa. Jamaa, tunahubiri wote hapa. Namba 1 akapewa, namba 2 mkate wa tini, namba 3 chakula. Roho ikafanyaje? Ikainuka. Ikiinuka safari sinaanza. Sijui naongea na watu hapa. Hebu mgeukie mwenzie mwambie hakuna mtu mbaya, angalia majira aliyopitia tu ili ucheze naye. Hebu mshike mwenzie, mshike mkono, mshike mkono, mwambie hakuna mtu mbaya, mwambie hakuna mtu mbaya, angalia tu majira anayopitia ili ucheze na yale majira. Hivi kuna mtu anamwambia mtu shika mkono, mwambie hakuna mtu mbaya, mwambie hakuna mtu mbaya, angalia tu majira anayopitia ili ucheze na yale majira. Mpe mkate, mpe maji, mpe tini, atainuka tena, atasonga mbele tena. Wewe mpe muda tu, akina atainuka tena. Na kuachilia neema ya kuinuka tena kibiashara, uinuke tena katika hali ya maombi, uinuke tena katika hali ya huduma yako, uinuke tena katika hali ya biashara yako. Kama uko pamoja na mimi sema amen. Pokorina matera bosha papa. Sema tena amen. Mgeukie mwenzie mwambie safari inaanza tena. Mwambie safari inaanza tena. Usiishie hapo, usichoke hapo. Bado kuna baraka mbele, bado kuna ushindi, bado kuna milioni mbele yako. Amka uanze kwa jina la Yesu. Issue sio umri. Eti nimechoka umri, hapana. Haleluya. Mambo ya kiroho sio umri. Ndio maana mimi nimejifunza. Mimi I can be frustrated na kila aina ya mazingira. Naweza nikawa nikachoka na mazingira, nikachoka na hali, nikachoka na mapambano, lakini nikasema Morris, ndani hutaki kuchoka maana mazuri yako mbele. Haleluya. Sitahubiri kidhaifu kamwe. Hautaona naomba kidhaifu kamwe.
Nitatulia kidhaifu, nikitaka kusimama kutenda sitendi kidhaifu. Ninaelewa. Mtu mmoja mpige makofi kama mimi hapa. Tunajua mbinu zote za adui, lakini miaka ya baraka yetu inaendelea kusenda mbele. Inaenda mbele, miaka ya baraka yetu inaenda mbele. Nikichoka hapa nikawa dhaifu, sitoifikia kile ninachokitaka kukifikia. Haleluya. Mpe mkate ale, mpe maji, mpe chakula, atainuka tena. Atainuka tena. Kuna mfanya biashara anahitaji apewe maji, anahitaji apewe chakula, ainuke tena. Kuna mama wa ndoa anahitaji apewe haya. Sasa ukiwa utambui, unakuwa na hasira na mke wako, unakuwa na hasira na mume wako. Unakuta mwanamke anataka kuripokea chochote kile, achana na mimi, toka huko, acha mimi niende. Unamwangalia, unasema huyu anatakiwa apewe chakula tu na maji, ukisichukua ile hali ni hatari. Watu wa Mungu, inueni mikono miwili juu, ufumbe macho yako katika hali ya moyo, alafu sema maneno haya. Sema Roho Mtakatifu. Toa kwa sauti ya moyo. Sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba maji ya
Sema tena Roho Mtakatifu. Naomba maji yako ya uhai, ya uhai na uzima.
na uzima.
Sema Roho Mtakatifu, naomba chakula chako cha uzima.
Roho Mtakatifu, naomba chakula chako cha uzima.
Sema tena Roho Mtakatifu, naomba mkate wako wa uzima ukae ndani yangu, unipe nguvu ya kuendelea tena.
Roho Mtakatifu, naomba mkate wako wa uzima ukae ndani yangu, unipe nguvu ya kuendelea tena.
Sema najitabiria mwenyewe, mimi bado jasiri, mimi bado utajiri, mimi bado ni mtu wa kufanikiwa.
Najitabiria mwenyewe, mimi bado jasiri, mimi bado tajiri, mimi bado ni mtu wa kufanikiwa, sitoishia njiani, sitokata tamaa, sitokuwa dhaifu.
Sitoishia njiani, sitokata tamaa, sitakuwa dhaifu. Kuanzia leo, ile roho ya udhaifu iliyochukua nafasi baada ya kuchoka na mapambano sana na maisha na mfumo wa maisha na safari ndefu, ile roho ya kuchoka ikachukua nafasi ndani ya maisha yangu.
Kuanzia leo, ile roho ya udhaifu kuchukua nafasi baada ya kuchoka na mapambano sana na maisha, mfumo wa maisha, na safari ndefu, ile roho ya kuchoka ikachukua nafasi ndani ya maisha yangu.
Sema leo ninaitoa.
Leo naitoa, toka, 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 toka.
Sema toka mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena toka. Sema toka. Nataka uinuke tena kibiashara, uinuke tena kihuduma, uinuke tena katika kuomba, uinuke tena katika utoaji, uinuke tena katika kuimba, uinuke tena kwa ajili ya kazi yako, uinuke tena kwenye familia yako.
Amen. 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 Amen.
Matukio ya aina yoyote unayojua wewe yasikuchoshe roho ukawa dhaifu kwenye familia.
Amen.
Naomba unikutabirie leo, neema ya Bwana iende na wewe leo kama Mungu aishivyo kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Barikiwa ule mpigie Yesu makofi na neema itembee juu yako. Thank you Jesus, thank you Jesus. Wakorinto wa pili sura 12. Wakorinto wa pili sura 12 na ule mstari wa 9 akasema hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufizuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo ninapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Niwapo dhaifu, ndo nangu kubwa hapa, ndipo nilipo na nguvu. Ina maana mtu aliye dhaifu leo anaweza kuwa mwenye nguvu kesho. Ukiwa ndani ya Kristo lazima utambue, hata kama nimeingiliwa na udhaifu leo, niwapo dhaifu leo ndivyo ninaweza kuwa na nguvu tena kesho. Usikubali udhaifu leo na ukakaa kwenye hali ya udhaifu mpaka miaka yote. Kila aliye dhaifu leo ndipo anaweza kuwa mtu mwenye nguvu tena kesho. Barikiwe sana. Sasa nisikilize kwa makini watu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Kumbuka kwenye mambo yoyote ya maisha ya Mungu, kwenye Mambo yoyote ya kimungu, unapokuwa unatenda mambo ya kimungu katika hali ya udhaifu, katika hali ya unyonge, katika hali ya kuishiwa nguvu, inakuwa ni hatari kwenye maisha yako ya kuweza kubarikiwa. Shida ni hilo tu. Roho ya kuchoka ikichukua nafasi inakuingiza kwenye udhaifu. Ikikuingiza kwenye udhaifu, utaanza kusafiri ama kutembea, kutenda kile cha kimungu kwa hali ya udhaifu. Unapotenda kwenye hali ya udhaifu, baraka za kimungu hazimo ndani ya mtu anayetenda kitu katika hali ya udhaifu. Ina maana kitakacho kukosti wewe kwa wakati ule na kwa muda ule, baraka za Mungu zitakata kwako. Fanikio ya kimungu yatakata kwako. Upenyo wa kimungu utakata kwako. Watu wa Mungu, nafundisha vitu, nisikilize kwa hekima sana. Usianze kujiuliza maswali ya kwamba labda kanisa limekuwa sio, ama kuna mauchawi ama kuna uganga. Usiulize uchawi. Usianze kukemea na kupiga mapepo na uchawi. Lazima urudi uangalie, kuna miezi mitatu minne mitano nimeingiliwa kama na roho ya kuchoka, nimekuwa dhaifu kwenye mambo ya Mungu, nimekuwa dhaifu kwenye mambo ya utoaji, nimekuwa dhaifu kwenye mambo ya mahudhurio. Kuna jinsi nimetenda vitu fulani vya kimungu katika hali ya udhaifu fulani, na Biblia imeandikwa, amelaaniwa mtu yule ambaye afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Inawezekana hali fulani ya mabadiliko ya maisha yangu ya upenyo wa kimungu ni kwa sababu pale tu nafasi ya udhaifu ilipoingia kwangu. Na hapo ndipo utaona hata kama ni kibiashara, biashara itakuwa gelege. Biashara hutaona matunda, hautaona matokeo kwa sababu tu udhaifu uliingia. Ndio maana Wagalatia ile sura ya 6. Wagalatia ile sura ya 6. Watu wa Mungu, we kama ni mshirika ambaye ndo umekuja mahali hapa na ndo umejiunga na huduma ya Divine, jilinde sana tena sana kufanya katika kuhudhuria ibada katika hali ya udhaifu, kuishi katika hali ya udhaifu. Jitahidi Mungu akusaidie. Nikikuangalia brother, wewe kama wewe hapo, nikikuangalia leo naona umewahi mapema. Unasikia ninavyoongea na Mungu juu yangu kwako? Sisi kukuombea, namwambia Mungu, je, ninavyomuona huyu mtu anahitaji atengenezwe na Mungu kwa muda mrefu. Maana kuna mfumo wa maisha yake ulibadilika, na adui aliibadilisha mfumo wa maisha yako, mambo mengi yakaharibika. Sasa leo umekuja kwa Mungu, unahitaji Mungu aanze kukutengeneza siku hadi siku ili urudi kwenye hali yako na uwe vizuri mpaka Mungu akupe baraka sahihi. Je, hicho kitawezekanaje? Akiwezekani tu kwa sababu Mungu yupo juu ya kusaidia. Bidii yako, utakapokuwa na nguvu ya kuhudhuria ibada, utakapokuwa na nguvu ya kusimama, utakapokuwa na nguvu ya kuendelea, hapo ndipo Mungu anaanza kuandaa mafanikio yako ambaye anayaona we mwenyewe hata kabla hujaomba yameshajua. Anajua huyu anahitaji hichi na hichi na hichi. Kadiri unavyoendelea kwa bidii ndivyo Mungu anakutengenezea nafasi. Sasa je, angalia ulianza nao, wengine wamechoka, wengine wameishia njiani. Na ndio maana wote tunachofanya, washirika wale ambao baadhi ya washirika ambao tunaona hao ndio wamekuja, nguvu ni ndogo kwao, hawa ni dhaifu. Ndio maana ya kuwa na uongozi kanisani, tunawapanda ndani ya viongozi, tunawaweka chini ya viongozi ili angalau wamsaidie kumtia nguvu, amsaidie kumuinua tena. Tunamweka chini ya kiongozi na kuombea brother, naona ushindi wako, naona ushindi wako, na kuombea Mungu akusaidie, naona ushindi wako, Mungu akusaidie, usichoke, songa mbele, kuna baraka yako.
Jina la Yesu. Nikiona wakina Adamu naangalia, kuna vijana, kuna watu ambao Mungu amewaleta kupitia redio, ninawaona hao wakisonga tu mbele. Sasa nyinyi hao pia ndio muwe tena sababu ya kumtia ndugu yako nguvu. Mtie nguvu Ramadhani, tia nguvu mtu mwingine, mpigie, ongea, asichoke ili muendelee. Na ndio maana tunabebeana mizigo. Ndio maana mshirika unapokuja kanisani, usiwe na pati na wenye maneno ya kusengenya, usiwe na pati na wenye maneno ya kukuvuruga, usiwe na pati na mwenye maneno asiyefaa, maana yale maneno yatakuua nguvu. Uwe na pati na ambayo anakupa shauku ya kuhudhuria ibada. Leo tunaenda, twende leo, leo akupe ile moyo wa kuhudhuria ibada ili upate nguvu ya kuendelea, uifikie baraka yako. Na kuombea Mungu akupe Elia wako atakayekupa nguvu mpaka uvuke Yordani kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wagalatia ile sura ya 6 inatuambia hivi, na ule mstari wa 9 Biblia inasema hivi, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Sikiliza neno lililoko hapa, neno kubwa kubwa ni mbili hapa. Neno namba 1 ni kuzimia roho, namba 2 tusichoke kutenda mema. Ukiongelea mema unaongelea mambo ya kimungu, maana kwa shetani hakunaga mema. Ina maana usichoke kutenda mambo ya Mungu, na ukichoka kutenda mambo ya Mungu ina maana utakuwa dhaifu kutenda mambo ya Mungu, utakuwa mchovu na mlegevu kuyatenda mambo ya Mungu, na aitendaye kazi ya Mungu kwa ulegevu atalaaniwa. Kwa sababu hiyo usichoke kutenda mema, usichoke kutenda yale ya Mungu, kwa sababu mtu yeyote anayetenda mambo ya Mungu kwa uaminifu na kwa bidii kuna kuvuna. Ndio Biblia inatuambia hivi, utavuna kwa wakati wake. Kuna kuvuna, hakuna hasara mambo ya Mungu. Usiambiwe na mtu yeyote kwamba kwa Mungu kuna hasara. Hapana, hakunaga kazi ya hasara kwa Mungu. Ukianza kuona hasara, elewa unatenda kwa ulegevu, unatenda kwa udhaifu, unatenda katika hali sio ya nguvu tena, ndio maana hasara. Lakini kwa Mungu usichoke, endelea kuwa na bidii ile ile, tenda mema vile vile, omba Mungu akupe nguvu, endelea, maana kuna matunda yake. Lakini ukizimia moyo ni hatari kuvuna. Hapo ndipo shida kidogo kwenye mambo ya Mungu. Ila mimi leo nataka Mungu akusaidie uvune kabla hata mwaka hujaisha. Ndio kiu yangu. Ndio kiu yangu. Sema amen tena. Sema amen tena. Sema tena amen. Hebu andika hivi, nisikize kwa makini sana. Hebu andika hivi. Nini ufanye unapokuwa kwenye hali ya kuchoka? Tufanye nini ama tutende nini tunapokuwa tumekabiliwa na roho ya kuchoka? Kipi cha msingi ambacho tunatakiwa tukitende unapokuwa kwenye hali ya kuchoka? Unachotakiwa kwanza ufanye namba moja, kitu ambacho unatakiwa kwanza ukifikirie ni wewe mwenyewe kwanza ukubaliane nafsini mwako kwamba kweli nimechoka. Wewe mwenyewe kwanza ndani ya nafsi yako ukubali, ujielewe kweli majira haya nahisi kuchoka. Hautaweza kubadilisha hali yoyote ya maisha yako kama we mwenyewe haujajijua. Na haya ndio makosa ya watu wengi ambao ni wanandoa. Anaanza kutukana mke na kufokea mke Kabla ya yeye mwenyewe hajajijua na hajajielewa na hajajitengeneza kwenye wakati gani. Ukitaka kuanza kubadilisha mfumo wa maisha yako, lazima we mwenyewe kwanza ujielewe. Jitambue kwanza, kweli majira nayopitia ni majira ambayo sio. Kwa kweli nina hali ya udhaifu, siombagi tena kama zamani. Ile bidii yangu ya kuomba sio ile tena. Ule moyo wangu wa kuimba sio ule tena. Nilivyokuwa si kama hivi tena. Kuna namna siko sawa. Ukichunguza wewe mwenyewe, utaanza kujitafutia suluhisho wewe mwenyewe kabla haujaanza kulaumu mtu mwingine, kabla haujaanza kwa mtu mwingine. Na ndio maana masaisho mazuri ya mtu ni yeye mwenyewe kujielewa, kujitambua na kujifahamu. Lazima uelewe kabisa hapa kuna hali ambayo inanipata ya kuchoka. Ile bidii yangu sioni, kuomba kwangu si hivi, mimi siombagi hivi, mimi sio yule ambaye ninaombaga hivi. Mimi nakumbuka nilikuwa nikiomba naomba kiasi kwamba nilikuwa nikifundisha nafundisha, nilikuwa nikihubiri na hubiri, utoaji wangu sio level hii. Ukianza kujua hivyo, chukua hatua hii. Chukua hatua hii. Hatua namba moja ambayo unatakiwa uchukue sasa. Ukianza kujua kwa kujisaidia wewe mwenyewe, kwa kujisaidia wewe mwenyewe kwanza, kwa faida yako. You know that mtu anayejisaidia mwenyewe ni mtu anayejitengenezea faida yake mwenyewe. Kusaidia mtu mwingine sio faida yako, ni faida yake yeye, inategemea tu kama atakuwa mungwana. Kwa hiyo mtu anayejisaidia yeye mwenyewe ni mtu anajisaidia kwa faida yake mwenyewe. Na siamini kama kuna mtu asiyejipenda nafsi yake mwenyewe. Mtu asiyependa nafsi yake mwenyewe ni mtu hatari. Lazima uipende nafsi yako wewe kama wewe. Kwa sababu hiyo lazima utaanza kujitafuta wewe, utaanza kujikagua wewe, na utaelewa kabisa bila shaka mimi siko sawa kama nilivyokuwa. Hapo ndipo utachukua nafasi zifuatayo. Hatua namba moja utakayochukua. Hatua namba moja, pata muda wako binafsi na Mungu. Pata muda wako binafsi na Mungu. Naomba unifuatilie na uandike vizuri. Pata muda wako binafsi na Mungu. Pata muda wako binafsi na Mungu. Nini maana tafsiri ya kuwa na muda binafsi na Mungu? Kuwa na muda binafsi na Mungu ina maana tafuta muda wako wa kumsihi Roho Mtakatifu katika hali ya kumuomba, na ikibidi funga kama utaweza. Biblia inasema hivi, kwa namna hii haitoki, lakini ni kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo mawili tumepewa, kuna kuomba na kuna kufunga. Kama hauwezi kufunga, omba. Kama utaweza kuomba na kufunga, fanya vyote. Unapojitambua na kujigundua na kujielewa, unachotakiwa kufanya namba moja, unatakiwa tafuta muda wako binafsi, iwe nyumbani kwako, iwe kanisani, ya kumtafuta Roho Mtakatifu, kumuomba Mungu, kumsihi Mungu katika hali ya kuomba, kwamba Mungu, naomba unisaidie, nirudishie ile kiu yangu, niondolee uchovu. Roho Mtakatifu, niondolee ile roho ya kuchoka. Unaomba, na hapo ndipo ukiwa una uwezo kunena kwa lugha, nena kwa lugha sana. Rekatarama. Hapo ndipo unakuwa na utulivu nyumbani kwako. Unakuwa ni mtu wa kuomba kwa kunena kwa lugha. Mama mama marabusha kama mama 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 shaba. Unakuwa ni mtu unakuja kanisani, unakuwa unaomba kwa kunena kwa lugha. Majira haya yalimkuta hata Yesu, mtu wa Mungu. Naposema mtu yeyote anaweza akachoka, hata kiongozi wetu mkuu Yesu alichoka na matukio. Na alipokuwa akichoka, alikuwa anaenda mahali ambapo anaitwa Getsemani.
Na ndio maana ni muhimu sana uwe na Getsemani yako. Kanisa ni Getsemani yako. Nyumbani kwako ukiwa na madhabahu nyumbani kwako, ifanye Getsemani yako pale. Ingia ndani nyumbani kwako, funga mlango wa Getsemani mwako asubuhi mpaka jioni. Kama una simu, weka sauti ya nyimbo nzuri za kuabudu za kiroho taratibu pale, mwambie Bwana, nataka kuendelea tena. Sema na baba yako in spiritually. Manderebo shakaramamayantarabo sheketerebo shakarababa. I need to grow up again. I need to go. Baba, naomba neema yako. Naomba neema yako ichukue nafasi. Naomba nguvu zako. Naomba nguvu zako. Hapo usipige. Usipige. Usivunje. Usivunje. Usipige. Usikemee. You need the Holy Spirit. Biblia inasema Mungu alipotaka kuumba mbingu na nchi, Roho wa Mungu alitulia kwenye vilindi vya maji. Hapo unahitaji utulivu wa Roho Mtakatifu ili aseme akupe furaha na amani. Mante karabaya katira boshapa. Nani anaweza kunena kwa lugha hapa? My God. Sheketerika raboshapa. Unakuwa katika hali ya kunena. Don't panic. Tulia tu. Do not panic. Do not panic. Hey. Do not panic. Mantera, kila kitu kinatengenezwa na uwepo wa Mungu. Usiogope mahali yoyote. Be in network. Pray. Rakateshaba. Ukianza kujitengeneza wewe kwanza, ndo matukio mengine yataanza. Anza kujiseti wewe. Pray. Usiangalie, usitafute watu hapo. Don't call for to anyone, hata kama unamdai, hata kama anakudai, hata kama unahitaji msaada, do not call him. Be in your room. Biblia imeandikwa usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, alafu funge mlango wako. Unapoanza kusali, sali ndani yako, chumba chako cha ndani. Kuna majira ya kuingia chumba chako cha ndani. You don't like any disturbance there. Hautaji vurugu zozote tena pale. You need to say, Roho Mtakatifu, I want you to arise me again. Na maombi hayo usiyapangie siku. Si kwamba nitaomba siku 3, nitaomba siku 4, nitaomba siku 5. Pray till you feel it. Pray till you feel it. Omba mpaka utakaposikia. Ndipo Daudi akasema, Bwana, usiniondolee roho wako. Alijua sababu. Hapo ndipo Daudi akasema, ukisoma Biblia neno nakwambia, nimechoka kwa kulia, nimechoka kwa kuugua kwangu. Daudi alilia sana katika nyumba yake akiomba mateka shapa. Hapo utakuwa na utulivu fulani. Rekanderebo shaka, upo Getsemani yako, ama kanisani ama nyumbani kwako. Ikiwa ni usiku, usiwashe taa. Maombi hayo usiwashe taa usiku. Ruhusu simu yako ndio iwe taa. Washa tochi, simu ya tochi. Fungua simu ya tochi ndio washe taa. Ile simu yako iweke sehemu ipatikane mwanga tu kidogo. Alafu moja kwa moja, kama utaweza kupiga magoti piga, kama utaweza kulala lala, kama utaweza kukaa kaa. Omba pale, mwambie Bwana, mimi sio yule wa jana. Najihisi ya kwamba mimi nimetoka, sio yule. Mimi sio Morris wa mwaka juzi. Mimi sio Morris wa mwaka jana. Mfanya biashara wa mwaka juzi sio mimi. Kuna namna adui amechukua nafasi. I need you again. Arise me again. Unanena rekateshapa. Unaomba ukihisi kulia lia. Ukihisi kulia lia. Ukihisi chochote kile fanya. Rekatapa. You will feel, you will hear the voice of God. Mungu anatoa sauti yake mahali penye utulivu. Ndio maana akasema yeye ni mchungaji wetu, hutulisha malisho mahali penye utulivu. Unapotulia na kusema na yeye na kuongea naye, you will feel his voice. Utamsikia taratibu kwa sauti ya ndani. Ataanza kupa mwongozo. Amka tena, Simama tena. Wewe kama ni mfanyabiashara, utasikia nakwambia nenda kazini kwako, usiogope madeni ulionayo, usiogope chochote. Wewe kama ni mtumishi, atakwambia usiogope watu wamekuacha, usiogope watu wanakukataa, nenda tu, usipambane, anza kusimama imara. Ukiwa kama ni mtu yoyote akwambia usiogope maneno yale, usiogope chochote kile, wewe simama tu. Kadiri unavyojitengeneza mwenyewe, kadiri unavyojitengeneza, unavyojiseti, unavyojibuild mwenyewe, hapo ndipo nguvu inainuka. Roho Mungu anaanza kusema na wewe, anaanza kukuinua tena. Ile roho ya kuchoka inachukua nafasi, inaondoka, ile nguvu inaanza kurejea, udhaifu unatoka, uchovu unatoka, unasikia matumaini mapya, unasikia shauku mpya, unasikia tena, nitaanza kuimba kama zamani, nitaanza kuomba kama zamani, nitaanza kutoa kama zamani, nitaanza kuhubiri kama zamani, nitaanza kuifanya biashara yangu kama zamani. Hapo ndipo neno la Mungu linatimia kusema ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiza. Yeye aliyekupa nguvu ya kuanza atakupa nguvu ya kumaliza, kwa maana ni yeye mwenyewe anakusimamia tena. Naomba Bwana akupe nguvu ya kumaliza, akupe nguvu mpya tena, akupe neema mpya tena, akupe uwezo mpya tena. Kama unanielewa, simama, sema amen. My daughter, Mungu amekutafuta na nakutafuta sana. I know you. Najua unakwenda. I know. Shakaterabo shapa. Hapo ndipo hatunaga ile hali tena ya kuanza kuangalia nani yuko upande wangu, nani yuko karibu na mimi. Hapo unataka mtafute Bwana akutengeneze. Unamtafuta Bwana akuinue tena, kwa maana jinsi utakavyojiona wewe na ndivyo ushindi unaanza. Watu wa Mungu, tafuta muda binafsi na Mungu. Tafuta muda binafsi na Mungu. Naongelea muda binafsi na Mungu. Kama ulikuwa unaga muda wa kuomba tena, tafuta ule muda. Kama ulikuwa una muda wa utulivu na Mungu, tafuta. Kwa nini uwe na muda wa utulivu kuangalia TV? Kwa nini una muda wa utulivu kucheza na watoto? Kwa nini una muda wa utulivu kwenye vyama? Kwa nini una muda wa utulivu kwa mambo mengine? Unakosa muda wa utulivu na Mungu wako. Mungu anaongea mahali utakapotulia. Ukiamua kutulia, hapo ndipo anasema na wewe. Aya. Setera manderebo shaka mama mama manderebo shapa. Iketera mama nderebo shaka rababa. Sene mama nderebo shapa rabo shapa. Rekete shapa manderebo shapa. Mungu ndiye anayejua kilichomo ndani yetu, na Mungu ndiye anayejua kilichokaa kwetu. Mungu anafahamu huyu mwanangu, I know him, I know her. God, he knows how you are. Mungu, he knows how I am. My God. Hapo ndipo hata mshirika usimtafute. Don't call him, don't call her. Usipigie simu mshirika yote. Usitume message. Unajiseti mwenyewe. Kama ni mchungaji, unaomba tu, unamtafuta Bwana. Baba, nisichoke. Kwa maana utakapoendelea kutafuta mshirika, kumbuka shetani ipo under control, ipo ndani ya kukuua wewe, kukuchova wewe. Ukimpigia mshirika simu, message atakayekujibu, simu atakayekujibu inakupa tena kuchoka. Ukichoka unasikia tena kuwa dhaifu. Hapo hatupigiagi simu washirika, hatupigiagi simu mtu yoyote, hatutafutagi mtu yoyote. Hapo tunaomba wenyewe, hapo tunakaa tunaomba, hapo ninakaa ninaomba. Hapo I never call anyone. Maana if I can call you, maybe you can make me utanipa tena, you can make me sad. Hapa naanza kumsitu Mungu wangu na msifu Mungu wangu, maana ninajua yeye ndo ameanzisha kitu. Si bure. Watu wa Mungu, hatukuingia kwenye kazi ya Mungu bure. Ndio maana Musa alimgomea Mungu, amemwambia siendi unakonituma, maana alijua mzigo wa kazi sio rahisi, siendi. Mungu Musa akamwambia, Mungu akamwambia wewe ndio utaenda, nimekusudia wewe. Musa anamwambia mimi niende kwa Farao, nimeishi kwa Farao, nimekaa kwa Farao, ninajua vita vya Farao, najua uchawi wa Farao, najua uganga wa Farao, najua mizimu ya Farao, najua majeshi ya Farao. Mimi niende kwa Farao, siendi, tuma mwingine. Mungu akamwambia wewe sio rahisi mambo ya Mungu. Hapo ndipo unaketi chumba chako cha ndani na Mungu wako aonaye sirini, yeye ndiye peke yake anaanza kukujaza.
Unalala Getsemani siku tatu nne, ikibidi ukisikia njaa kidogo, niletee maji, wanakuletea maji, niletee chakula kidogo, unachukula chakula kidogo, huku unanena tu, huku unanena usiku. Hapo ndipo hata chumba unahama, unamwacha mmeo ndani ya siku 3, unamwacha mkeo ndani ya siku 4, unamwacha ndani ya siku 7, hata kama ni mzuri kiasi gani, achana naye. Hapo ndipo unamtafuta Bwana. Naomba mtu mmoja neema itembee kwa jina la Yesu. Naomba mtu mmoja neema itembee kwa jina la Yesu. I pray this in the mighty name of Jesus. Shakatarabo, shana mama mama rabo shapa, shaketerabo yakapa. Naomba neema itembee nyumbani kwako, Bwana iweke Getsemani. Nyumbani kwako Bwana iweke Getsemani. Nyumbani kwako Bwana iweke Getsemani. Neema itembee, haleluya. Mama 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 yate Shadia Shanarabaya na mama mama irabo shanamaya. Oh. Pokorina manerebo sheketera baba hina matarama ya na manerebo shama shama rabo shanama. Oh. Ay. Ay namate karabo shataba pokorina mama nerebo shatarama hiketerebo shakarababa indaraba shatarababa ramani mani marabo sheketerebo baba. Inuka tena in the mighty name of Jesus. Oh. Hey! Hapa ndipo hakuna kupiga simu. Hapo unakuwa na muda wako binafsi na Mungu wako. Hapa ndipo unamuita Mungu, unamlilia Mungu, unamwambia Baba, nataka safari yako isonge mbele. Rejesha nguvu zangu tena, rejesha neema yangu tena, nipe uwezo kuendelea tena, nipe neema tena, ile bidii yangu na nguvu zangu zirejee tena. Unaanza kumsifu Mungu wako. Yeye Mungu sio mzalimu, aya atarejea na atafanya juu yako tena. Oh. Ay. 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 Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Amebarikiwa mtu yule amkimbiliaye Mungu aliye hai. Hapa ndipo unamtafuta Mungu wako tu. Hapa ndipo unahitaji utulivu na Mungu wako. Hapa ndipo unamhitaji Mungu aseme. Hey! What I know, katika hali ya utulivu huo ataanza kukusemesha juu ya kazi yako tena. Ataanza kukuambia juu ya biashara yako. Atakupa matumaini mapya. Atakupa nguvu mpya. Ataanza kukurejesha. Na ukiinuka hapo, simu yako ya kwanza haitakuwa simu dhaifu. Simu yako ya kwanza, you'll be in direction. Pigia mtu fulani. Utapiga simu ya kwanza moja kwa moja na kumuuliza fulani, uko wapi? Niko mahali fulani. Taka nije tuombe. Taka nije hapo. Na hapo ndipo Mungu anaanza kukurejeshea upendo, anakurejeshea furaha, amani, anaanza kukuambia kuna vitu, anaanza kukuongelesha. Hiyo ndio wakati Yesu alipoenda Getsemani, akawaacha wanafunzi wake, yeye akasogea kiasi cha kutupa jiwe, akaanza kuomba. Hapo ndipo Roho alishuka na akampa nguvu nyingine, akampa kila hatua unayoenea. Kuna wakati nguvu zinaisha, unachoka, Unaingia udhaifu, unahitaji tena muda binafsi na Mungu anakupa nguvu nyingine tena ili usonge mbele tena kwa nguvu nyingine. Namba mbili, ufanye nini unapokuwa kwenye hali hiyo? Unatakiwa ufanyeje? Namba mbili, shakandere mayekandere woshikapa. Unapokuwa muda binafsi na Mungu, namba mbili, uwe na muda wako binafsi ya kupumzika wewe mwenyewe, muda wako binafsi ya kupumzika. Nimekupa maandiko hapa kwenye kwa sababu maandiko Mungu akutafungua Marko sura 14 mstari wa 32. Kwenye hiyo ya kwanza Marko sura 14 mstari wa 32 na Wakorintho wa pili 13:4. Samahani kutokupa maandiko. Namba mbili, unakuwa na muda wako binafsi ya kupumzika. Haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi wewe ni mfanyabiashara, haijalishi wewe ni mama wa ndoa, mke wa ndoa, haijalishi wewe ni nani, lazima ifike wakati uwe na muda wako binafsi ya kupumzika baada ya mapambano mengi, baada ya matukio mengi, baada ya vitu vingi. Makosa makubwa ambayo tunafanya sisi wachungaji, sisi watumishi wa Mungu, tupo bize kwenye mambo ya Mungu miaka yote, hatuna muda wa kutulia, hatuna muda wa kupumzika. You have no heart. Hauna ule muda wa kutoka na familia, hauna muda wa kusema nitaenda nitulie mahali. Kuna siku moja baba yangu wa kiroho, sina haja kutaja ni nani, tulipokuwa Mwanza hapa, akaja askofu kutoka Dar es Salaam. Askofu ametoka Dar es Salaam, alikuja kwa Mkolani hapa. Nilikuwa napata fursa kuongea naye. Tukaenda tukamuomba aje aendeshe semina kanisani kwetu. Akanijibu hivi, mimi sijaja kuhubiri. Sikiliza alichonijibu nikashangaa. Mimi sijaja kuhubiri, nimechoka, nimekuja kupumzika. Akaambia mimi nimechoka, nimekuja kupumzika, sikuja kuhubiri. Maswali nikaanza kujiuliza, hivi kuhubiri tu maiki, haka kama maiki kanachosha mtu. Kushika tu maiki hivi tu, maiki tu unahubiri uchoke. Hapo ndio kipindi hicho tuna moto wa kuhubiri, unatamani kila siku wewe unahubiri. Sasa nikajiuliza, hivi kweli amechoka? Nikamwambia baba, umechoka kuhubiri? Hey, nimechoka. Nimechoka, nimekuja zangu nyumbani kwetu nipumzike, angalau nipikiwe chakula na mama nile. Ilikuwa ikifika jioni anatoka zake out na dada zake wanaenda mjini. Anarudi akapumzika ndani ya siku 7, baadaye akarudi Dar es Salaam. Nikajiuliza maswali miaka zile. Leo hii ndo nakuja kukumbuka, nilimshangaa sana aliponiambia amechoka. Nikamwona kwamba labda anafanya uzembe. Leo hii ndo mimi naona kumbe kuchoka kupo. Watu wa Mungu, usimpige mchungaji wako, usimlaumu mchungaji wako. Miaka inayokuja yale mashetani na yeye atakupiga tu. Nakwambia ukweli. Yanakusubiria. Leo hii ndo mimi naelewa kumbe mtu anataka kachoka. Nilimshangaa kuniambia amechoka. Kuna wakati unachoka, unahitaji kurefresh mind. Asilimia ya wachungaji wengi kuweka semina, najua ni kwa ajili gani. Labda nikwambie, ukiona semina tunazifanya kanisani, baadhi ya wachungaji, asilimia yao wengi ni kutaka apumzike. Anapotaka kupumzika anaitisha semina. Sema amen kama tuko pamoja. Oh my God. Kuna mtu amelala hapa. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Anaitisha semina. Semina inapokuja yeye anapumzika. Kadiri mhubiri anavyohubiri kuna kitu kinamsaidia. Hivi mtu ananipata? Kuna kitu kinamsaidia.
Anasikiliza semina na kitu kinamsaidia. Yule mhubiri akitoka, mchungaji akirudi tena madhabahuni amekuwa wa moto. Nini? Amepumzika, kuna kitu amesaidika. Au unaona tunatoka tunasafiri kwenda nje, tukirudi tunakuwa tofauti. Lakini kukaa kwenye game kuanzia Januari mpaka Disemba inahitaji bidii sana. Rafiki yangu mmoja, mtumishi mmoja, rafiki yangu Samtaja, mchungaji mmoja akaniambia, hivi unapataje nguvu ya kuwa na ibada Jumatatu, ya kuwa na ibada Jumaa ngapi? Jumanne, ya kuwa na ibada Alhamisi, ya kuwa na ibada Jumapili, alafu unafundisha na viongozi. Unapataje nguvu? Ase mimi nina ibada Jumapili tu, ikitokea niwe nayo Alhamisi, lakini Jumapili tu. Nini? Kuna hali ya kuchoka, unapumzika, unahitaji utulivu, unahitaji uwe na muda wa kupumzika, unapumzika. Na ndio maana kumtoa baba yako wa kiroho out sio dhambi. Mgeukie mwenzio mwambie kumtoa baba yako wa kiroho out sio dhambi. Sema tu nyie huduma zenu za Mwanza mnaonaga dhambi. Mchungaji anafika wakati kama ni weekend, anapiga zake jinsi, anajitokea zake out, piga zake pensi ya jinsi, anatoka out, mnakaa, mna refresh mind, mnakula chakula kizuri, mnaongea, baadaye anatoka ana refresh mind. Kuna wakati nafika hatua siwezi kuhubiri Jumatatu, Jumanne, Alhamisi na waacha kina Pastor Neema, mimi natulia kwanza na refresh mind. Na ndio maana msingi wa mtumishi yoyote lazima wa chini yake wawe na imara na nguvu, wanaweza wakapiga hata wiki nzima, yeye anatulia kwanza. Usikose muda wako binafsi wa kupumzika ili kurejesha nguvu, utoke kwenye hali ya uchovu, utoke kwenye hali ya udhaifu ili upate nguvu nyingine. Namba 3, sikiliza vizuri ili niombe na wewe. Namba 3, ufanye nini? Andika vizuri kwa makini sana. Ufanye nini ili uweze kutoka kuitoa ile roho ya kuchoka? Utakaanza kufanya nini? Namba 3, tafuta namna ya kuweza, yani kutafuta namna ya kuweza kujirudishia nguvu kwa njia sahihi. Tunasema kutafuta namna ya kuweza kujirudishia nguvu kwa njia sahihi, yani kama vile kuongea na mtu ama watu, mtu unayempenda wewe. Kuna jinsi unajitafutia mazingira ya kurudisha nguvu zako kutoka kwenye hali ya uchovu, unamtafuta mtu unayempenda. Ndio maana kwenye asili ya maisha usikose mtu ambaye you feel to love him, you feel to love her. My God, labda yeye itaeleweka, nisikilize. Nataka niongee kitu hapa, muda unipe muda mzuri niweze kuwa na muda mzuri wa kuongea. Lazima kwenye maisha uwe na mtu ambaye you feel to love him or you feel to love her. Maneno ya mtu unayempenda yakikuongelesha yana nguvu ya kukurudishia moyo. Ndio maana mbaya sana kwenye maisha ya leo, wanandoa kuishi bila upendo ni kosa. Upendo ukiisha katika wanandoa, no good voice, hakuna sauti nzuri ambayo mwanaume anaisikia kwa mke wake ambayo inambariki, na hakuna sauti nzuri ambayo mwanamke anaisikia kwa mume wake ambayo inampa furaha. Mtu yoyote unayempenda utatamani kuona hata meseji yake, utatamani kusikia sauti yake ikufurahishe, kwa sababu you love him, you love her. Daudi, hivi unanisikiliza vizuri? Moyo wako ukimpenda Pastor Neema sana, ukikaa siku hajakutafuta hautasikia furaha. Siku mbili hajakutafuta hautasikia amani. Akikupigia akikwambia tu uko salama Daudi, ndio niko salama, unasikia amani. Tena utajibu vizuri, niko salama mama. Hautajibu niko salama, niko salama bwana, niko salama mama, because umetafuta na mtu ambaye you feel love to her. My God.
Jijengee mazingira, mkeo au furaha yako, mmeo au furaha yako, watoto wawe furaha yako. Watu wa Mungu, maneno ya mtu unayempenda, mchungaji wako ukimpenda, kama unampenda mchungaji wako kutoka moyoni na yeye anakupenda, ukiongea naye unasikia kurejeshewa nguvu. Pasta wangu amenipigia simu. Na ndio maana makosa sana moyo wako kumchukia mchungaji. Mchungaji ni nguvu kubwa kwako. Hebu naomba fungua neno hili moja, tuangalie andiko moja maana muda umeenda. Fungua Isaya. Isaya. Watu wa Mungu, nasikitika sana ndoa ambazo zinakosa hivi vitu. Hapo ndipo utashangaa mwanaume anatafuta kutiwa moyo na mtu mwingine tofauti na mke wake. Unashangaa mwanamke anatafuta kutiwa amani na mtu mwingine ambaye linaingia tatizo, linaingia moja kwa moja. That is mistake of the marriage. Makosa sana ya wanandoa. Isaya ile sura ya 50, pastor. Isaya 50. Mchungaji, viongozi wake wanaweza kuwa sehemu ya nguvu yake. Akiongea na kiongozi mmoja anaona amani, anaona furaha.
Isaya 50.
Isaya 50 ile sura ya 4.
Isaya 50 sura ya 4. Mstari wa 4. Amenipa ulimi.
Anza soma vizuri.
Bwana Mungu amenipa ulimi.
Bwana Mungu amenipa ulimi
wa hao wafundishwao. Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
Uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Barikiwe pastor. Sikiliza, anakwambia hivi, nimepata kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Nimepata kujua kumtegemeza. Kumtegemeza ni kumuinua, ni kumsaidia, ni kumtia nguvu yeye aliyechoka. Nipate kumtegemeza kwa maneno, si kwa maneno. Kuna maneno ya mtu ambaye akiongea na wewe anakutegemeza tena, anakuinua tena. Mkeo anaweza akakutegemeza, mmeo anaweza akakuinua tena. Ukifanya vitu hivi, ukijijengea mazingira haya, utaona mabadiliko juu ya maisha yako. Sema amen. Wakolosai ile sura ya 5 mstari wa 14, nimalize hii. My God. Wakolosai ile sura ya 5. Pastor umefika? Watesalonike wa kwanza, samahani. Watesalonike wa kwanza. Watesalonike wa kwanza.
Watesalonike wa kwanza.
Ile sura ya 5.
Sura ya 5.
Mstari wa 14 inasemaje?
14. Ndugu twasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Watieni moyo walio dhaifu.
Watieni moyo walio dhaifu.
Watieni nguvu wanyonge.
Watieni nguvu wanyonge.
Vumilieni na watu wote.
Vumilieni na watoto. Barikiwe sana. Neno langu kubwa, watieni moyo walio dhaifu. Hapo ndipo maneno ya mtu akiongea na wewe anakutia nguvu. Namba 4 na ya mwisho, niombe na wewe. Utafanyaje ili kuweza kurejesha? Ufanye nini? Nini tufanye? Nini tufanye tupate tukiwa kwenye hali hiyo? Namba 4 unatakiwa kufanya ni kumkaribia Mungu. Kumkaribia Mungu. Ni kumkaribia Mungu. Unamkaribia Mungu. Hapo ndipo unahitaji umkaribie Mungu wako. Unamkaribia Mungu kwa matoleo yako. Unamkaribia Mungu kwa kumtumikia kwa hali ya uaminifu. Unamkaribia Mungu Kuomba na kufanya shughuli zake, unamkaribia Mungu wako. Unaanza kutamani kumsogelea Mungu. Hapo ndipo Mungu anasema nikaribieni mimi. Mungu anakuambia nikaribieni mimi nami nitawakaribieni. Anakuambia mkimkaribieni Mungu mpigeni shetani atawakimbia. Unaanza kumkaribia, unakuwa na muda mzuri wa kuhudhuria ibada. Usikaribu, usibebe kila, unakuwa na muda mwingi na mambo yako, unakosa muda wa kumkaribia Mungu wako. Hapo ndipo unamkaribia Mungu. Unakuwa unafanya shughuli zako. Ikifika kama ni saa 8, unajua hapa lazima nifunge niende kwa Mungu wangu. Haijalishi ni saa ngapi, lazima niende kwa Mungu. Unafunga shughuli zako, unaenda kwa Mungu wako. Unakuwa na jinsi ya kumkaribia Mungu kwa namna isiyo kwa kawaida, kwa matoleo yako, sadaka yako. Maana anayemkaribia Mungu lazima Mungu ampe nguvu. Nini maana kumkaribia Mungu? Kwenye maisha kuna vitu viwili, kwa Kiingereza sijui nasema, Kiingereza nasema hivi, kuna to be close, to be near and to be close. To be near and to be close. Kuwa near ni kuwa karibu. To be close ni kumkaribia Mungu. Hebu nikaribie. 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 Huyu amefanyaje? Amenikaribia. Uwe to be near to me, uwe karibu na mimi, uwe karibu na mimi. Uwe karibu, si unaona uko karibu na mimi? Si ndio hivyo? Nikinyoosha mkono unamfikia? Hapana. Ili umfikie nataka nifanyeje? Anikaribie, nikaribie. Akinikaribia mkono wangu unafanyaje? Kumkaribia Mungu ni kufanya mkono wa Mungu uwe juu yako ili ukupe nguvu tena. Naelewa vizuri? Jitahidi umkaribie Mungu sana. Ziko njia nyingi za kumkaribia Mungu, nitafundisha kuanzia Jumanne. Leo hii unakuja ibadani Jumapili tu. Jumanne huzuri ibada, Alhamisi huzuri ibada, mkesha huzuri. Yaani unakuja Jumapili tu. Yaani wewe uko karibu na Mungu lakini humkaribii Mungu. Hautoi sadaka, hautoi zaka, hautoi sadaka yoyote. Ina maana wewe umemkaribia, wewe uko karibu na Mungu lakini haumkaribii Mungu. Hii ndio washirika wengi ambao sababu ya shetani kupata fursa ya kuwachosha ni watu ambao hawamkaribii Mungu ila wako karibu na Mungu. Haleluya. Ogopa sana kuingia kanisani mpaka utoke haujatoa hata sadaka. Yaani wewe haujamkaribia Mungu. Mtu ambaye atoaji sadaka hajamkaribia Mungu. Kwenye matoleo ndo kuna kumkaribia Mungu. Kwenye matoleo ndo njia ya kumkaribia Mungu mojawapo. Unashangaa mshirika na miaka yote hanaga muda wa kutoa sadaka na akose hata 200. Mtu huyo hajamkaribia Mungu. Usipomkaribia Mungu, Mungu hainui mkono juu yako. Roho ya kuchoka itakushinda. Pasa nifungulie Isaya ile sura ya 40 na niombe. Kila mmoja afungue Isaya 40. Kila mwenye Biblia afungue Isaya 40. Fungua Isaya 40. Umefika pastor?
Amen.
Mstari wa 30 inasemaje?
Mstari wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka.
Hata vijana watazimia na kuchoka.
Na wanaume vijana.
Sikiliza. Tuna taratibu pasangu. Hata vijana watazimia na kuchoka.
Na kuchoka.
Vijana mpo, mtazimia na kuchoka. Tutaangalia sababu. Amkaribieni Mungu. Endelea pastor.
Na wanaume vijana.
Na wanaume vijana Wataanguka.
wataanguka.
Wanaume vijana katika wadhaifu ambao wamkaribiaji Mungu Ni wanaume vijana. Biblia inaongea wanaume vijana. Weka betri kwenye nani ya pasta. Weka betri. Wanaume vijana. Wanaume vijana. Wanaume vijana. Mpo? Wataanguka. Wewe haraka mpe pastor. 31, tusome kwa sauti wote. Bali wao wamngojea Bwana. Sikiliza.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa
Ndio. Watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen.
Amen.
Bali wao wamngojee Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hao ni watu gani? Ni vijana, ni watu ambao wamemngojea Bwana, wamemkaribia Mungu, wana matumaini na imani juu ya Mungu. Haleluya. Na kuombea leo, wewe unayemngojea Bwana, wewe unayemkaribia Bwana, Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupaishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupandishe juu kwa mbawa za tai kwa jina la Yesu.
Amen.
Shekaterebo shapa, inua mikono juu, nataka nitamke haya maneno ya kinabii. Simama hapo ulipo sasa. Rekata shapa. Simama hapo ulipo dakika 5. Nitamke haya maneno ya kinabii na useme eme kubwa nikiwa natamka maneno yangu ya kinabii ya wewe ambaye umemngojea Bwana. Wewe ambaye umemngojea Bwana. Yete karama ya na mama shapa. Inua mikono yako, fumba macho yako. Yesu. Oh. Inua mikono yako, fumba macho yako. Unahitaji nguvu ya kwenda. Unahitaji nguvu ya kupaishwa. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya watu wao, sawasawa na neno lako Isaya 40 na ule mstari wa 31, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Baba, inaomba kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, mtumishi huyu, mfanya biashara huyu, mwanandoa huyu, mfanyakazi huyu, mwimbaji huyu, ukampe nguvu mpya kuanzia leo katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya na mighty name of Jesus.
Amen.
Fumba macho, inua mikono yako ukiseme tu amen. Amen yako ikiwa kubwa, ndivyo neema ya neno la kinabii itakavyotembea kwako kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umemngojea Bwana, natabiri maneno haya, pokea nguvu mpya in Jesus' name.
Amen.
Pokea nguvu mpya in the mighty name of Jesus.
Amen.
Pokea nguvu mpya in the mighty name of Jesus.
Amen.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea mwanangu Jesus. Wao wamngojee Bwana watapata nguvu mpya. Nasemesha mishipa ya damu, nasemesha mishipa ya maji, nasemesha nyama za mwili, nasemesha mifupa ya mwili, nasemesha roho iliyomo ndani yako, nasemesha nafsi iliyomo ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Pokea nguvu mpya leo in the name of Jesus.
Amen.
Bwana, wala haujakata tamaa. Katika hali ya kuchoka au kukata tamaa, katika hali ya udhaifu haukuenda mbali, haukumwacha Bwana, uliendelea kumngojea Bwana. Kwa sababu hiyo, naachilia nguvu mpya ndani yako, naachilia nguvu mpya ndani yako.
Amen.
Mwanamke pokea nguvu mpya, mwanaume pokea nguvu mpya, vijana pokea nguvu mpya, wababa pokea nguvu mpya.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh. Shandarabaya katerebo. Sema. Pokorina mama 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 mama. Toka mwilini ingia rohoni. Usikae mwilini, ingia rohoni. Shana manderebo. Sheketera baba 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 rabo. Upate nguvu mpya ya kuimba, upate nguvu mpya ya biashara, upate nguvu mpya ya huduma, upate nguvu mpya ya kuomba, upate nguvu mpya ya kutumika, upate nguvu mpya ya ndoa yako. Pokea, pokea in the name of Jesus. Oh. Okorababa yeketerebo. Shama. Wakati ulipochoka na biashara, wakati ile roho ya kuchoka ilipochukua nafasi kwenye maisha yako, roho yako ikuzimia, moyo wako kuenda mbali, haukumwacha Bwana, haukuacha wokovu, haukumwacha Yesu, haukuacha huduma, ulisimama na hali hiyo hiyo. Leo nakuombea, pokea nguvu mpya, maana ulimngojea Mungu kwa hali yoyote. Kijana mwanaume, kijana mwanamke, baba, pokea nguvu mpya in the name of Jesus. Oh. Shama, Shama. Wakati ulipoumwa, ulipoingilia na udhaifu wa maradhi na magonjwa, hali ya ndani yako wewe ulimngojea Bwana, haukuchukua maamuzi mabaya, haukuenda mbali na Mungu, haukumwacha Bwana, uliendelea kutulia na kuombea. Leo pokea nguvu mpya in the name of Jesus.